Wallahi, ukilifikiria jambo la malezi leo kama mwenye akili ni jambo linalodondesha machozi, kwa sababu nafasi yako ya kumlea ni chache, lakini una wasaidizi wengi, na katika hao wasaidizi 90 katika 100 hawana imani na mwanao, hawamtakii kheri mtoto wako, hawaijui janna inapatikana vipi, lakini lengo lao kubwa ni kumburuta mwanayo kwenda naye motoni. Wapenzi kina mama na dada zangu na binti zangu mlio hapa, hii mada ni mada muhimu kwako uibebe, kwa sababu kila aliye duniani huwa anatamani na yeye kama alivyozaliwa na yeye kama alivyolelewa na yeye alee. Lakini hata wale walopita kipande hiki kipindi hiko, wale ambao sasa ni hababa na mabibi na nyanya, mapenzi yao kwa wajukuu ni makubwa hata kuliko watoto wao. Kwa hivyo sote tuna haja ya kujua tufanye nini ili watoto wetu wawe salama. Ulimwengu ulipoleta matatizo mengi ya kuwaharibu watoto, wakaona labda madawa ya kulevya ndiyo chombo